John Joseph Pombe Magufuli, viongozi wote mlio meza kuu, viongozi wote wa dini mlio upande huu na wananchi, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, mbele yako ninayo furaha sana kusimama nikiwa kifua mbele, nikiwa nimejawa na furaha, nikiwa na amani tele kwa mambo makubwa mazuri na ya ajabu ambayo unaendelea kuifanyia nchi yangu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, hapa tulipo, kakaangu aliyetoka amesema Ikamaja. Ni Ikamaja kweli, kwa sababu kila anayeona, kila mtu haambiwi kuona, anaona mwenyewe mambo makubwa ambayo ameyafanya. Si Geita peke yake, ni Tanzania nzima. Miradi mikubwa ya ajabu inaendelea, na sisi tunasema asante sana. Mungu aendelee kukupa afya njema ili yale yote uliyokusudia kuyafanya yafanyike na Watanzania tuendelee kuneemeka. Mimi kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Geita ninasimama hapa mbele yako kukushukuru kwa mambo mengi sana, kwa sababu muda hauwezi kuruhusu. Nitashukuru machache na mengine kila nitakapokuwa nikipata fursa kama hii nitasimama kwa furaha nikiwa najiamini kwamba ninamshukuru rais wangu ambaye Mungu ameamua kutupa kama zawadi ili tubadilishiwe maisha yetu. Wanawake wa mkoa wa Geita wanakushukuru sana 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 kwa ajili ya hospitali yetu, kwa ajili ya hospitali yetu ya mkoa ambayo inaendelea, na ulitoa pesa kidogo kwa ajili ya jengo la watoto njiti. Ningeomba katika nafasi zako uone namna gani unaweza ukatusaidia tena na serikali yako, akiwemo waziri wetu machachari kabisa, mwanamke anayethamini wanawake wenzake, Ummy Mwalimu. Ninaamini lile jengo la watoto njiti pia litafanyiwa kipaumbele ili liweze kukamilika kwa haraka, ili wale watoto ambao wanapoteza maisha tuweze kuwaokoa. Mheshimiwa Rais, pia nishukuru haraka haraka, naambiwa ndege inatua. Nishukuru pia kwa mradi wa maji bilioni 100 ambazo najua ni jitihada yako ya serikali yako ya awamu ya 5, bilioni 100 kutoka serikali ya India zitasaidia sana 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 tatizo la maji, ambapo wanawake ndio sehemu kubwa ambao wanahangaika na maji. Mambo ni mengi Mheshimiwa Rais, nimeambiwa ndege inatua, nasikitika, lakini kwa hayo machache na mengine ambayo yako ndani ya Watanzania hawa, ninasema Mungu akubariki sana, akujalie afya njema, yale yote uliyokusudia kuyafanya uyafanye kwa wakati, na sisi tuko pamoja na wewe. Mungu atatusaidia. Asante sana.
Makofi tafadhali kwa Mheshimiwa mbunge. Naomba nimlete sasa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa naomba sasa watu wote tuweze kusimama. Brass band tunaomba sasa tumsindikize Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuelekea kwenye eneo lile, tayari kabisa kuweza
Naam, wewe unayetutazama na kutusikiliza kwa muda huu ni kwamba ndege iliyombeba Rais Yoweri Kaguta Museveni, ambapo kwa muda wote huu tulikuwa tukimsubiri hapa, tayari iko katika anga hili la kiwanja cha ndege cha Chato hapa Nyabirizi.
Mheshimiwa anaelekea kule ndege ile ambayo imembeba Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, tayari ipo kwenye anga hili ya Chato,
Na ndege sasa, Mheshimiwa Rais anasogea katika lile zulia jekundu kwa ajili ya kwenda kumpokea mgeni wake. Labda nikufahamishe tu kwa mujibu wa ratiba, mara baada ya Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda kutua katika uwanja huu wa ndege wa Chato, moja kwa moja atapita katika gwaride maalum la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambalo limeandaliwa kwa ajili yake, na baadaye atakagua zile kwaya na ngoma mbalimbali ambazo zipo hapa, kabla ya baadaye nyimbo za taifa, taifa la Tanzania, Uganda na baadaye wimbo wa taifa Afrika Mashariki kupigwa.
mita chache kutoka kwenye njia ile ya kushukia na kurukia ndege. Naomba mkono vigelegele pamoja na bendera zetu kwa heshima ya Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Ndege ile itakapogusa tu, nitaomba makofi mengi na vigelegele kwa wanachato, kwa wana Geita, kwa wana Nyamilezi. Taratibu kabisa,
Baadaye viongozi wa dini watatoa sala pamoja na dua kabla ya viongozi hao wawili, Rais Yoweri Kaguta Museveni Na Rais Dr.
ndege ile kusogea.
John Magufuli hawajazungumza machache. Ndege iliyombeba Rais Yoweri Museveni wa Uganda ndio hiyo inatua hapa katika uwanja wa ndege wa Chato katika eneo hili la Nyaberezi hapa wilaya Chato mkoani Geita. Tayari imeshagusa ardhi ya hapa Chato, wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya ya Chato na mkoa mzima wa Geita kwa ujumla wakishangilia kwelikweli na kupunga mikono yao kwa bendera mbalimbali, bendera za Uganda ambazo wamegawiwa hapa na vile kadhalika bendera za nchi yetu nzuri kabisa ya Tanzania. Ndege tayari imeshagusa katika ile tunasema ni running way ama njia ile ya kurukia na kutulia, na sasa inakwenda kutafuta ule usawa ili kuweza kusogea sogea hapa jirani na kulikaribia lile zulia jekundu. Baadaye mgeni wetu aweze kushuka na kupokelewa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye yuko hapa mapema tu na viongozi mbalimbali wa serikali ya mkoa wa Geita akimsubiri, ambapo anakuja hii leo kwa ziara binafsi ya siku moja.
Tayari ndege ile ambayo imembeba Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, imekwisha tua hivi sasa inasogea kwenye eneo ambalo limetengwa mahususi iweze kusimama.
Mara baada ya kuwasili, basi baadaye atakuwa katika lile eneo la Mlimani nyumbani kwa Rais Dr. John Magufuli, ambapo huko atakuwa na mazungumzo binafsi. Ndege ndo kama nilivyokueleza inatafuta tu ule usawa ili iweze kuja kusogea katika zulia lekundu ili mgeni wetu aweze kukutana na tumpokee kwa ujumla kwa wananchi wote ambao wamefika hapa, wanaotoka katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Geita na wilaya ya Chato.
Gari ya jeshi la wananchi wa Tanzania iko tayari kabisa kuweza kujipanga
Watu ni wengi sana na wanazidi kuwasili katika eneo hili la Nyabereze, mahali ambapo ndipo kilipo kiwanja cha ndege cha wilaya ya Chato.
na kumwezesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sogea na kuweza kumpokea mgeni wake Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda.
Labda nikufahamishe tu uhusiano wa Tanzania na Uganda haukuanza jana wala juzi.
Naomba
Ni uhusiano wa muda mrefu tangu enzi za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, halikadhalika enzi za hayati Milton Obote, enzi hizo za kupigania uhuru.
wananchi tuendelee kutulia, lakini wakati huo naomba bendera zetu zile za Tanzania pamoja na Uganda tuzinyanyue juu juu kabisa, ikiwa ni ishara ya kumpokea
Utakumbuka vizuri kwa wale ambao walikuwepo kipindi hicho mwaka 1978 79 katika vita ya kumwondoa Idi Amin Dada, vikosi vyetu vya serikali ya Tanzania vilipambana kufa na kupona kuhakikisha vinapambana na kumwondoa Idi Amin ili kurejesha uhuru kwa wananchi wa Uganda.
Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, ambaye muda mchache kuanzia sasa ndege yake itaweza kusimama na kuweza kupokelewa na mwenyeji wake Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Gari ile ya heshima inakwenda sasa kuchukua nafasi yake
Lakini katika masuala ya kibiashara vile vile, Uganda na Tanzania imekuwa na uhusiano mzuri sana. Wapo Tanzania wanaofanya biashara kule nchini Uganda, halikadhalika wako Waganda wanaofanya biashara hapa Tanzania bila bugdha, wakiwa huru katika shughuli zao za kibiashara bila vikwazo vyovyote.
taratibu kabisa kwa ukakamavu wa hali ya juu. Gari ile inakwenda kujipanga huku vikundi
Unaweza kuona ni uhusiano wa namna gani kati ya nchi hizi mbili za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
vile vya utamaduni pamoja na kwaya vikiendelea kurudisha
Kwa hiyo Rais Museveni kuwasili hapa hii leo Chato na kukutana na Rais Dr.
katika hafla hii ya kumpokea Mheshimiwa
John Magufuli si jambo la kushangaza sana, kwani ni nchi ambazo zina historia za mahusiano ya muda mrefu.
Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda.
Vilevile kama utakumbuka, upo mradi mkubwa wa utandazwaji wa bomba la mafuta litakalotoka kule Hoima nchini Uganda hadi katika bandari ya kule Tanga.
Gari ile ya jeshi la wananchi wa Tanzania
Mradi huu unatarajiwa kukuza uchumi wa nchi hizi mbili. Kumbuka ni mradi ambao unaendeshwa kwa ushirikiano kati ya nchi mbili, yaani nchi ya Uganda na nchi yetu ya Tanzania.
imejipanga tayari, gari ya heshima kwa ajili ya mapokezi ya Mheshimiwa Kaguta Yoweri Museveni wa Uganda.
Mradi ambao kama utakumbuka ulizinduliwa rasmi na viongozi wetu hawa wawili, Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda na Rais Dr.
Ndege ile taratibu sasa nakaribia katika eneo lile.
John Magufuli katika eneo la Chongoleani nje kidogo ya jiji la Tanga. Kwa unaweza kuona uhusiano huu si wa kisiasa tu na kijamii, bali hata katika masuala ya kiuchumi, kama mradi huu mkubwa kabisa wa kiuchumi ambao utakuza uchumi wa nchi hizi mbili wa utandazwaji wa bomba la mafuta hafi litakalotoka katika eneo la Hoima kule Uganda hadi katika bandari ya Tanga hapa nchini ya Tanzania.
Tayari ndege ile iliyombeba Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, imekwisha simama
Vile vile mahusiano kati ya Tanzania na Uganda vile vile ni mazuri sana, hususan katika masuala ya ulinzi na usalama.
na gari ya heshima imekwisha
Vipo vikosi mbalimbali ambavyo vinatoka kule Uganda vimekuwa mara kadhaa vikija nchini Tanzania kujifunza mbinu mbalimbali na mambo mbalimbali ya kiulinzi na usalama.
jipanga kwa ukakamavu kabisa kuweza
Lakini si hayo tu ya mambo ya usalama, vile vile tuna ushirikiano na uhusiano mzuri sana katika masuala ya michezo na utamaduni.
natembea, wanajiweka tayari sasa gari ya heshima.
Kama ni mfuatiliaji vizuri wa ligi kuu soka Tanzania bara, michezo mingine mbalimbali, kulikuwa na mashindano mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika kule Uganda. Watanzania wamekuwa wakishiriki kule na hata Waganda wamekuwa wakishiriki hapa nchini Tanzania.
Tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania anaelekea sasa kwenye ndege ile kuweza kupokea.
Wako wachezaji wa raia wa